Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo tumebarikiwa kuiona. Kwangu nimeokoka na Yesu Kristo ni Bwana mwema na namshukuru kwa sababu ya kuniokoa. Nawakaribisha wote katika jina la Yesu Kristo, walio mbali, walio karibu, wanaofikiwa na jumbe huu wa neno la Mungu. Nawashukuru sana vile mnavyotupokea. Nawashukuru sana wakati mnapoipokea ikiwa baraka kwenyu, na nina imani mnabarikiwa. Na wakaribisha siku ya leo ambayo ni ya Jumapili, tukabarikiwa pamoja na neno la Mungu katika kitabu cha Zaburi. Watoto wetu tunawapenda sana hata wakati huu ambao tunapowafikishia neno, tunawakaribisha sana katika kwa utukufu wa Mungu, na tunawakaribisha kwa neno ili tukaweze kuwa pamoja katika jina la Yesu Kristo. Na hatujakuwa mbali, ni kwa sababu neno la Mungu linatusongeza karibu na upendo wa Kristo unatusongeza, tuko pamoja. Na kwa hivyo siku ya leo ambayo tumebarikiwa kuipata Jumapili, ningependa tukaweza kupata neno katika Zaburi ambao ina maombi ya siku ya leo. Tutaomba pamoja na wewe na tutabarikiwa katika hayo maombi, na tutaamini na kwamba Yesu atatenda mema hata iliyo ndani ya siri ya moyo wako. Na katika hii Zaburi itatubariki na itaponya taifa letu, kwa sababu sisi tukipona roho zetu, hata taifa letu limepona. Na tukiwa na imani makubwa yatatendeka na tutamshukuru Bwana. Nataka tukasome pamoja katika Zaburi 57 mstari wake wa kwanza. Ni mstari tu huo wa kwanza. Naona kwamba ni wakati ambao Daudi alikuwa na hofu juu ya Sauli, na wakati ambapo Daudi alikuwa katika hofu juu ya Sauli, na hofu ilikuwa imeingia ndani yake kwa sababu alimuelewa Sauli kusudi lake ni gani. Na alipoelewa kusudi la Sauli ni gani kwa maisha yake, hofu ikaingia Daudi. Lakini nashukuru Jehova kwa sababu alikuwa ameshikilia moyo wa Sauli hata wakati huu ambao ulikuwa mgumu wa Daudi kuwindwa na Sauli. Na maana maneno ya Sauli yalikuwa nanena maneno ambayo yalikuwa mengine nikiyasoma naona ya kwamba ni maneno yalikuwa ya kumvutia hata Daudi karibu na yeye, lakini alikuwa anamtafutia maneno mazuri ama kumvutia na maneno mazuri, hata aenda akatafutwe mahali ambapo ako ili aje karibu na Sauli, lakini ilikuwa ni aweze kumumaliza ama kumwangamiza Daudi. Na wacha tusome pamoja ili tukaweze kuenenda pamoja katika, inasema ya kwamba unihurumie ee Mungu. Hiyo ni maombi ambayo ni ya Daudi. Aliona kwamba inahitajika tu huruma kutoka kwake Mungu, na huruma ya Mungu aliamini itamficha, na huruma ya Mungu aliamini itampigania, na huruma ya Mungu aliamini atapata ushindi. Na tunaona kwamba akasema kwamba unihurumie ee Mungu, unihurumie, kwa maana nafsi yangu inakukimbilia. Chini ya uvuli wa mpawa zako nitakimbilia mpaka maafa yapite. Naona kwamba Sauli alikuwa moyo wake ulikuwa una mauti ya Daudi, na ndiposa Daudi alipoelewa ya kwamba ni Mungu tu atakayemficha, ni Jehova tu atakayemuokoa, akanyenyekea kwa Mungu na kumulilia, akaona tu sasa ni kuanguka miguuni mwa Jehova na kumuita na imani. Na naona kwamba Jehova hakunyamaza, alimwonyesha Daudi upendo. Na upendo wetu tunastahili kuona ni ya kwamba tunapomuomba Jehova tumwamini.
Ya kwamba atatuonyesha upendo, na ameonyesha upendo, na ataonyesha upendo wa kutuokoa, na huwa anaonyesha upendo wa kuokoa. Wakati mpendwa Jehova anapotuponya ni kutuonyesha, anatuonyesha upendo. Wakati Jehova anapotuweka uhuru, anapotuinua, anapotubariki ni kutupenda. Hiyo ni upendo wake. Wakati unaona ya kwamba ulikuwa chini, umeinuliwa, umebarikiwa, umepanuliwa mipaka yako, angalia, hiyo ni upendo wa Jehova. Na wakati ambapo amekuonyesha upendo wake, sasa anataka ukaweze kuona hiyo upendo, na unapoona upendo wake Jehova ukauheshimu, na heshima yake ukaidumisha ndani yako. Naona ya kwamba wakati Daudi alikuwa analia, akamwambia tu, unihurumie Jehova, unihurumie. Anasema kwamba ni chini ya uvuli wa mapawa zako nitakimbilia. Daudi akaona tu ya kwamba anajificha kila pengo, anakimbia kila mahali, ripoti zinakuja za hofu mahali popote, moyo wake unakuwa na hofu, na alikaa katika maisha ya kukimbia hofu kwa sababu ya Sauli anamuinda, na Sauli ameweka kifo ndani yake amumalize. Lakini tazama, Jehova hakukubali akaweze kuangamizwa na Sauli. Jehova alimuokoa. Na siku ya leo wapendwa, hii ni neno ambao ninakutia maombi yetu nguvu. Ni maneno ya kuinua maombi yetu na kuamini ya kwamba Jehova anatuhurumia tunaponyenyekea mbele zake, maana amejawa na huruma. Jehova amejawa na huruma kwa wote ambao wanaamini ya kwamba Kristo alikuja hapa duniani kwa hiyo huruma ili aweze kutuokoa, na huruma yake akakubali hata kutukomboa pale msalabani. Hiyo ni huruma na ni upendo anaotuonyesha. Wana wa Kenya tumeonyeshwa huruma, nchi zingine zimeonyeshwa huruma. Tazama tu tusipoona huruma ya Bwana na tukanyenyekea mbele zake na tukamuita na kumwambia kwamba Jehova tunakuita, maana chini ya uvuli wa mapawa zako ni hapo tu ndio tunaweza kukimbilia mpaka maafa yaweze kupita. Na neno langu la unabii mchana wa leo ni ya kwamba maafa yanakuja kupita, ni kwa maana tunanyenyekea mbele zake Jehova na tunamwamini ya kwamba tunapojificha kwa mwavuli yake mauti yanakuja kupita. Ni tuamini pamoja ya kwamba mauti yanapita, ni kwa sababu Baba yetu anaona ile uchungu tuko ndani yake, anaujua watoto anawaona vile wanavyoteseka, vile wanavyoteswa. Tunajificha kwa mavuli ya Bwana. Mchana wa leo ninakuombea tukafichwa katika mwavuli ama tukafichwa katika mapawa ya Bwana, kwa sababu hapo ndio kimbilio letu. Watoto wetu tunawaficha kwa mapawa ya Jehova, maana hapo ndipo kimbilio mpaka maafa yapite, na yatapita na yamekuwa yakipita. Ni kwa maana huruma ya Jehova inakuja kutuponya. Huruma ya Jehova ni kutuonyesha upendo, na nina imani ya kwamba huruma ya Jehova inatenda kazi hata sasa na inaendelea kutenda kazi, maana huruma ya Jehova ilishuka wakati Israeli walipomlilia Jehova pale Misri. Hiyo huruma bado iko hai. Baba wetu bado atatuokoa na ametuokoa. Tunamshukuru Bwana kwa sababu amekubali tukajifiche katika mapawa zake, tukakimbilie katika mwavuli wake, na mauti inakuja kuondoka. Tuamini pamoja ya kwamba tumefichwa katika mwavuli mwa Bwana na maafa yanakuja kupita. Watoto wetu wamefichwa kwa mapawa ya Jehova, maafa yapite na yanakuja kupita, na tuamini yamepita katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa maana huruma ya Jehova ikishuka yanaondoa haya yote. Na kwa hivyo mpendwa, tukaweze kuamini pamoja na wewe. Tuamini tu katika maombi, maana ni maombi yalimuokoa Daudi, ni maombi yalimficha Daudi.
Ni upendo wa Jehova ulimficha Daudi hadi maafa yakaondoka. Na sasa tunahubiri ushindi wa Daudi katika Zaburi. Tunauona ushindi wa Zaburi katika wa Daudi katika Zaburi. Kwa hivyo mimi kwangu naamini ya kwamba ninaweka dunia yote katika hii Zaburi, naweka taifa langu katika hii Zaburi, ninaweka maisha yako katika hii Zaburi, ninaweka wokovu wako katika hii Zaburi, katika jina la Yesu Kristo. Viongozi wa taifa letu tunawaweka katika hii Zaburi, katika jina la Yesu Kristo. Ninawaweka katika uvuli wa mapawa zake Jehova aishie milele, maana hapo ndipo kimbilio. Kila ulimi unakiri na kutamka ya kwamba ni kwa Jehova tu tutakapokimbilia. Na kwa hivyo hii inanipendeza na inabariki moyo wangu, ni kwa maana Jehova alikubali kumficha Daudi ili siku ya leo tukaweze kufichwa katika mapawa zake. Alikubali Jehova wakati kama huu kuwa kimbilio letu na kufichwa kwake akatufiche. Wacha tuweze kuomba pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Tunafichwa ni wapendwa, tushukuru maana Jehova anatuficha na ataendelea kutuficha. Amini katika jina la Yesu Kristo. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ulimficha Daudi wakati Sauli alikuwa anataka kumwangamiza. Maangamizi yote ambao Baba iko katika dunia yote, ninatubu mbele zako mwana wa Mungu, ninakulilia maana sina mwingine. Ewe Bwana Yesu, wewe ni kimbilio, hapo kwako ndio kimbilio letu. Tunajificha kwa mapawa zako Bwana, ili mauti yakaweze kupita katika jina la Yesu Kristo. Mauti yanapita maana tumefichwa kwa damu yako Bwana. Ni asante huyu msikilizaji, nimemficha kwa damu yako Kristo, amefichwa kwa damu yako Baba, anaokolewa na damu yako Kristo. Nimemubarikisha mbinguni na hapa duniani kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Tumeshukuru na tumeamini. Amen. Amen.